Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yasiri.
Oa vipi Mino mnafiki?
Mnafiki tena?
Awe mnafiki, ona mfuata Roja yule pale, unaenda kuongea ongea maneno kibao, anaongea ushabwada, afu mwisho wa siku anakubali kwamba si blaza zake. Wewe nishakwambia mambo yote kuhusu mziki, nini mzuri, kila kitu nitafute mimi. Wewe unaenda kuongea na mtoto mdogo Roja yule pale yule. Au umeshanunuliwa? Maana alisema kabisa mimi nataka Mino nimnunue aje Wasafi yule. Kakupa bei gani nikulipe hapa saizi? Eh? Mimi nataka nikupe lako sema.
Hapana. Sisi hatuna upande lakini si unajua?
Ah, una upande wapi bwana?
Eh?
Wewe umenunuliwa bwana. Wewe saizi mnafiki.
Au kisa katema au kisa katema fact yana kama anavyosema.
Mimi ndo fact gani? Fact gani? Ya kununua mahani 80,000? Au ile kamba shilingi 2,000? Hamna fact pale.
Alivyotema fact pale kwamba Diamond huko Ulaya anapanda mandege na nini, pesa kibao.
Yule pale sasa hivi ana masponsor, sawa? Kwa hiyo kupanda ndege ni kawaida kwa sababu gani? Kapanda Mwijaku. Sembuse.
Na Mwijaku sikapandishwa na Diamond kwenda Qatar.
Ah, alipandishwa na nani bwana? Na kampuni ya Wasafi bwana. Sawa, makampuni ya kubeti. So sio yeye.
Wasafi Bet.
Nani Wasafi Beti? Na maana Wasafi Beti si mtu ametumia jina tu.
Sasa Wasafi Bet ana.
Hata mimi naweza kukuona mimi una trend, ngoja nitumie jina kwa nani kutangaza biashara zangu kupitia wewe. Yule ana kitu afu anamtia pressure yule pale yule. Mwisho wa siku atakuja kufa ndani hana hata hela. Zuchu mpaka leo gari nani nyumba hana. Haujamsikia Babalevo alivyoongea? Wala hana kitu, amekula ubao wa watu bondeni huko. Bukujelo tu ameshindwa kulipa. Afu unaongea eti anakuambia funguo ya gari hapa Premium. Wewe ulipanda hii hapa. Au wewe kupanda Premium? Roja kupanda ile.
Roger anasema yeye amepewa gari fresh na Chibu.
Wewe ulimuona hata kupiga starter? Hata starter ulimuona kupiga? Lakini mimi gari yangu umepanda.
Anasema wewe kwanza Roger, siku ile Roger akatema fact nyingi, yeah. Anasema wewe unabakije Yanga wakati msanii wako tayari kaishaenda Simba.
Sasa wanasemaje? Wakati unaenda kumtoa mwenzako kibanzi kwenye jicho, jichunguze kwanza mwenyewe.
Una maana gani?
Yeah, Diamond yuko wapi?
Simba. Yaani yupo Yanga.
Kwa hiyo yeye kashakuja Yanga.
Kwani Roger Simba?
Yeye Simba. Au sio kaniambia mimi nitoke nimfuate Alikiba kwa sababu kashaenda wapi? Msimbazi.
Ndio.
Sawa eh? Yeye nakuuliza kwanza, maana kwambiaje kabla hujamtoa mwenzako kibanzi, hujajitoa wewe mwenyewe, una kibanzi, wewe umejichunguza?
Ndio maana nauliza Diamond katoka Simba kaja Yanga. Kwa hiyo Roger ni Simba?
Yeye ni Simba.
Kwa hiyo nitakiwa na yeye aje.
Atoke aje yeye huko. Kwa tuzungumzie mziki, masuala ya timu tuachane nayo. Sawa? Mimi ni Yanga, najulikana Yanga, hata ifungwe magoli 100 siami. Umeelewa? Ila kwenye mziki mzuri tabakia kumpenda tu Alikiba kwamba in fact niko hivyo. Sawa? Na kuhusu mimi mwisho wa siku nitakuwa naye mnafiki, nitakukataa.
Sasa mimi unafiki wangu anatoka wapi ndugu yangu Yasiri?
Nitakukataa mwanangu. Mtoto mdogo anaongaje nani pombe kama vile rafiki yangu? Eh?
Ya Roger anasema ni fact.
Fact gani?
Diamond yuko Marekani amepiga show. Kasema kwamba Diamond kaenda kupiga show saa 6 mchana. Yeye kasema Diamond alipangwa.
Marekani
Wewe umeisikiliza interview yake? Kasema kwamba Diamond alipangwa usiku huku Tanzania, kule kwao ndo mchana. Kwa hiyo Diamond alipiga show usiku wa huku
Kwanza nicheke kwanza. Sawa? Hivi kabisa tu kwamba tu usiku wa kule huku nani? Ah, watoto wadogo hapo walipewa za kubwa nani? Marekani alienda Pierre. Yule mlevi Pierre yule.
ya Liquid.
Alienda Marekani. Unapelekwa tu watu wakiamua, na kwa sababu akishakuona kwamba una kitu anakupeleka. Marekani rafiki yangu, hata mimi unaweza ukapelekwa tu.
Lakini ile tamasha la Afro Nation kubwa lile
Sio tatizo. Wewe unaweza ukaenda kama nani, sawa? Kuna show iliandaliwa, Rayvanny alichukuliwa. Watu wakawa na post Rayvanny kana nani?
ya Albania.
Kajaza show sio ya kwake, yeye kaitwa tu. Sawa? Kwa hiyo ndo alipata wazo kuongeza sifuri. Ndio maana nikakwambiaje, mawani kanunua shilingi 4,000 pale yanauzwa, hata ukitaka na kupeleka, lakini mwisho wa siku asemaje? Kanunua 80,000. Kamba ile pale inauzwa shilingi 2,000, anakwambia kanunua shilingi 8,000. Ila kwa sababu ni vijana wetu na anakuwa katika mazingira kama hayo, si wacha tuwapokee. Alafu siku zote wanaochora matatu wote na kunani kusokota trade, wote lazima mpende Diamond. Ukimwona mtu ananyoa smart, amevaa
Shaanza kumchokonyoa Roger.
wanaosuka suka vizedi nani vile wanaovaa vinani, lazima wote wampende Diamond. Wachoa matatu wale. Sawa?
Lakini siku hizi Nasibu anaonekana anaishi maisha ghali sana eh. Kama unavyojua hapa Bongo akiwa anatembea na msafara wa magari kama matatu manne, ana Rolls Royce, yeye ndo msanii pekee nadhani East Africa ambaye anamiliki Rolls Royce, lakini ana Escalade zile. Akienda huko Marekani pia anapanda mandege. Majuzi tumeona yupo Rwanda anapiga picha na rais wa Rwanda. Huoni kabisa kwamba kweli Diamond kinamna moja ni msanii ambaye kwa kweli anaishi maisha very expensive.
Shida nyinyi watu wa media, yani mnaamini kile ambacho mnachokiona kwenye TV.
Hamtaki kuamini kile kitu ambacho labda unachoambiwa ukweli. Yale ni maisha ya kufeki tu. Sawa, anafeki maisha. Na ndio maana nakwambiaje hata huyo Roja kwanza nikakwambia kwamba huyo Roja tuko naye mtaani. Njaa kali. Sometimes hata wali wa buku mbili kwamba anadundia tu vijiko viwili.
Roja ana njaa.
Ai, mimi ndo nakwambia njaa kali. Yaani ule ubwabwa wa shilingi 2000 mama ntilia anauza mtaani huku ambao Diamond alishindwa kulipa buku jelo tu. Vijiko viwili kwamba mwanangu kauko kauko tupige mwanangu donation. Umeona? Roja njaa kali tu. Ndio nyinyi, lakini sasa kwa sababu akikaa hapa katika media, oh mimi sijui ni brand kubwa, sijui hivi na hivi. Umeona? Nyinyi mnabaki mnaamini vitu kama hivyo. Lakini wale pale wana njaa wote. Yule pale sema anapelekwa, anaweza kachukuliwa na nani kampuni hivi na hivi, au sio? Hivyo vitu vyote unavyoviona. Magari anatembea na mtoto wa Bakhresa. Hata mimi nikiamua sinaweza nikachukua tu wanangu watatu bwana magari tuongozane, alafu tukachukua nani? Leo magari vitu vya kawaida shio wangu, usibabaike na magari, usibabaike kwenda huko. Sawa? Tuje kwenye mziki mzuri, nani anaimba mziki mzuri? Nani ana fans? Wewe mwenyewe ulienda kufanya kipindi huko bondeni, au sio? Wewe ulijua kama kuna timu Kiba kule chini ulikwenda huko? Huko alipoenda yeye Roja. Si alienda kusema kwamba huko ndo alikofanya Diamond, lakini amefika kule Oni alimkataa. Lakini wote kule. Na wewe mimi ndio umeenda kufanya kipindi umetimliwa. Kwa sababu nini? Walijua wale kina Diamond wamekuja hapa njaa kali. Wameongopa maga watu hela. Kwa hiyo walijua naye pale mnaenda kuna nini pale mtakuja kuwatia hasara tu. Mta mwisho wa siku hata super glue, mtu anaenda kununua super glue rafiki yangu anatoa shilingi 1000. Eti kwa nini asitoe hata 10,000 bwana akanunue super glue? Viatu na msanii mkubwa anashindwa kuweka viatu kwenye buti. Unaenda kushuti. Lolote linaweza lika happen. Eh?
Okay, hebu tuachane na hayo kwanza. Tuongee sasa kwenye swala la mziki mzuri, kwa sababu wewe mara kwa mara umekuwa mtu wa kusema kwamba mimi nataka tuongee fact kwenye mziki mzuri. Wewe kama wewe Yasri, just kuwa mkweli, unadhani katika huu muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ana mchango mkubwa katika engo gani?
Ana mchango tu kama msanii wengine, wasanii wengine. Sawa? Ana mchango mkubwa hivyo. Yaani mchango tu kwamba ni msanii na anaingia studio, sawa? Anaenda studio kuna nini kwa sababu kwanza na producer saizi hakuna. Anaenda kwa beat maker. Anapewa beat tayari ishakuwa ishaandaliwa. Nenda naye.
Stukiza anamtengenezea mabiti kila siku.
Nani? Beat
Zombi, we zombi.
zilishatengenezwa bwana, biti zamani unasikilizwa hapo ndo unaanza kugongoa biti. Yaani biti na maneno yako yanakuwa yanaendana. Sasa hizi kuna biti, mabiti maker tu wamejazana tu hapo. Sawa? Anaingia studio ndo mchango wake uliokuwepo ndio hivyo, kwenda kulipa ma studio nani, kulipa airtime ambayo anakopo studio basi, au vipi? Lakini mchango mkubwa wa kimuziki mimi sioni.
Lakini kwenye upande wa video Diamond ni kiboko.
Za kukaa uchi. Hata na wazazi wako hawezi kuangalia. Kweli kiboko.
Kama hii video ina kofia unaipa asilimia ngapi?
Mimi sijaiangalia. Hilo utanipa kazi saizi nikaiangalie. Sijaiangalia kusema kweli. Kwa sababu video zake najuaga za uchi. Hata nikaa na familia yangu mimi siwezi kuangalia. Umeelewa? Hata nikikaa na familia yangu siwezi kuangalia. Ambao wewe unakaa unaangalia video nani video yake unashika remote. Yaani kwamba kipande kifika ukirusha kwa ajili ya watoto. Sasa ya nini? Mimi si enjoy.
Bwana, wewe umekuwa mtu ambaye mara kwa mara unawasema sana WCB katika issue ya kufutiwa nyimbo zao YouTube kwamba wanakopi melody za watu, wanafanya nini na nini, na ndio sababu ngoma zao zinakuwa zikifutwa. Sasa majuzi hilo limetokea pia kwa familia yako. Amefutiwa ngoma yake Vanilla Music kwenye YouTube. Una lipi la kushare na wana wewe kama Yasri Komba K manager wa King Kiba?
Ili sawa nataka niliweke sawa kwa sababu yule meneja wa nani yule wa yule binti nafikiri ulifanya naye mahojiano eh?
Yule binti. Ndio.
Alikuwa anaongea alisema kwamba kosa sio la kwao wala sio kosa la King Music. Sawa? Kosa ni la yule producer ambayo aliotengeneza ile biti. Na ile biti mtu yoyote ambayo kama mfano akipewa lazima atafanyaje? Atapata idea ya shika. Au sio? Kwa hiyo kaliweka wazi na akasema kwamba ameweka uongozi wenyewe wa Kings ndio ufuatilie kwa sababu wao nyimbo yao ishatoka zaidi ya miaka 3. Mimi sijui. Na kwa simjui hata huyo binti mwenyewe. Lakini wewe mwenyewe umeona uhalisia aliofanyaje? Aliongea. Kwa hiyo watu hawajafanyaje? Hawajaiba. Ina maana kosa la nani? Ni la producer. Sometimes producer anaweza akakupa beat na akakupa na chorus kwamba au idea ni, au sio? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida katika mziki.
Uliusikiliza wimbo wa ule dem labda?
Siujui. Yaani siujui kabisa. Na huyo demu mwenyewe simjui, hata ni mtandaoni sijui nimtafute nani simjui. Sawa. Kwa hiyo
Lakini ile goma la Vanilla wewe ulikuwa umelionaje?
goma kali linaenda mjini na muda wote mimi nasikiliza Boomplay. Na sawa? Mimi nasikiliza Boomplay, siingizi nyimbo katika simu yangu kwamba eti ni download a. Mimi nikisikia bwana sasa nataka msikilize Kaituga na nachangia ili mradi wasanii wangu wanufaike.
Naeka bando nasikiliza. Achana na nani wakina Roja wale njaa kali, nyimbo anaenda kubanika nani kwa jamaa pale nani ya Grey pale.
Kwa hiyo Roja asikilizagi nyimbo za wasanii wake Boomplay?
Nyimbo aeke bando pale yenyewe anavizia wifi ya bure. Kariakoo anavizia wifi ya bure. Alafu siku nataka kutambulisha ofisi yake anakuambia mimi niko katika OAC sijui nani nakuite. Yule mjanja mjanja.
Anasema kwa gorofani Roja.
Mjanja mjanja yule. Na siku akikuita pale angalia vizuri sana pale local reception. Yule mjanja mjanja. Mimi ndo nakwambia yule mjanja mjanja.
Hebu mpe neno moja Roja, kwa sababu atakuwa pia ataitazama hii interview yako. Maana tunataka tumuone, tumtafute, tuzungumze naye. Sasa
Mimi nataka nimwambie Roja sasa hivi Roja kashakuwa mkubwa. Kama akawa mkubwa ina maana anaelekea kuwa baba. Sawa? Aache maisha ya kufeki. Sawa? Aache maisha ya kufeki Roja. Sasa kama kashakuwa baba nini au sio? Mtoto wa Muheza yule alikotoka na mwana FA. Watu wanamwangalia huko. Mwisho wa siku watu watampigia simu kwao kwa bwana tutumie 200,000, atafeli kwenye michango nini atashindwa kutoa. Sawa, aache kuigiza maisha. Sawa? Yaani kwamba awe na uhalisia wa maisha. Hata yeye mwenyewe makoti anaovaa na kwamba nimevaa gharama, ndugu zake wanamuona Muheza. Siku ataka tumemwona Roja. Mwisho wa siku watu kumbe ana hela, maana tu anavaa 80,000. Alafu si hapa shamba rafiki yangu kuna nini kulimisha 20,000 anashindwa. Anajizalilisha Roja. Roja popote ulipo, badilika. Maisha ya kupendania kuedit achana nayo. Mimi nimevaa jezi ya Yanga hii hapa ya kawaida, bei yake inajulikana. Au sio? Kofia hii hapa hizi kapita mwana shilingi 5,000. Yaani
jezi bei gani? Jezi bei gani?
jezi hizi hapa JSM zinatoka kipindi kile 50,000, lakini 50,000 mimi sikuwa na uwezo wa kununua. Sawa? Nikasubiri iliposhuka nimenunua.
Ngapi?
Bei ya kawaida tu. Maisha ambayo hata siku moja hata nikinunua watoto wafe watu wa rudi. Umeona? Umeona?
Jezi bei gani?
Ni jezi ya kawaida hata siku nikinunua, au sio? Umeona? Hata siku kama nikisema nani watoto hawafi na njaa. Umeelewa? Japo naipenda timu yangu lakini na kipato changu ni cha kawaida. Umeona? Jinsi yangu hapa shilingi 20,000 ya kawaida, lakini bei nani bei ya jumla 15,000. Umeona? Ambao watu hawadhaliliki. Waache maisha ya kuediti. Wala na ndugu wanaona hizi vitu vinakwenda mino.
Sasa nadhani kwa nini Roja ana fake maisha?
Diamond anaharibu. Diamond kwa sababu maisha yake mwenyewe ana Rolls Royce ile pale, Rolls Royce sijui ndo msanii wako nani Tanzania. Rolls yenyewe ile imetumika, mtu kamuuzia tu bwana, naye nenda kalingishie Tanzania. Sawa? Ndo ile pale. Lakini watu wanazo wameziweka ndani zile. Lakini watu hawapendi. Sawa? Aache maisha ya kuedit. Kwa sababu ndo maana nikakwambia wale kizazi cha kuweka trade ndo hivyo. Sisi watu wa heshima zetu hatuwezi kunani osha kumsikia gari Alikiba ana kujifanya kwamba mimi nina maisha fulani. Lakini mnashtukia tu, au sio? Headquarter nani ile pale mmeiona HQ ile, au sio? Mmeshtukia tu.
Wewe meneja hebu tusanue kwanza hivi ile HQ ndo shingapi ile?
Bali bilioni zimekatika nyingi. Kwa sababu ile ni zaidi ya eka 8. Na pale sio Mbagala pale. Ile Mikocheni Blaza walipo kina Jakaya kule. Kavuliwa mtu pale. Sawa? Ili Watandale yule kaongopa ongopa aitangaza hoteli alifanyaje kipindi cha corona kile. Kumbe hoteli zenyewe za kukodi tu. Mbezi sijui unafanyaje kumbe za kukodi tu. Yule maisha yake udananda. Maisha yake yule nani Mwambino udananda. Hata nyumba ya kukaa yenyewe Madale sio kwa mama sio na nini hana lolote. Hana. Mimi si nimeenda Madale siku ile njia hata kwenda kwake yenyewe njia mbovu gari na unapinda. Umeona? Hana lolote udananda tu. Kwa wana maisha yale ya kukopi kopi sana. Umeona? Wafanye kazi nzuri, waumize vichwa na nyimbo zao sio kama Big G, nyimbo inatoka leo kesho haina ladha. Nyimbo za Alikiba hapa mimi nikugongee toka kipindi hiko. Toka nani njiwa. Wewe lazima utatikisa kichwa. Lakini yule pale nyimbo zake zianze tu kuanzia Mbagala hapo. Bora kipindi kile kidogo za Mbagala wakati yuko kwa Bob Junior. Lakini sasa hivi hamna ladha yoyote ya nyimbo. Kwa hiyo wabadilike.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,